Baada ya mwigizaji Wema Sepetu kusherehekea siku yake ya kuzaliwa na watu mbalimbali, huku jambo lililo trend zaidi ni pale mama yake mzazi kuzungumzia mpenzi wa mwanaye huyo msanii wa Bongo Flava Whozu kukaa pamoja bila kwenda kujitambulisha. Kupitia mtandao wake wa Instagram, msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu ameibuka na kuzungumzia swala hilo kupitia akaunti yake ya Instagram. Nia na mazumuni yangu ilikuwa ni kutaka kusherekea siku yangu ya kuzaliwa na kuenjoy na wapenzi wangu, ila haikuwa vile nilivyotarajia. In short, shughuli yangu iliharibika sana. Lengo langu halikutimia. Nimejitahidi kufanya kitu kizuri ambacho kingenifurahisha sana siku yangu ya birthday, ila haijakuwa. Ameandika Wema Sepetu na kuongezea, najisikia vibaya sana. This was the worst birthday party of my life. Hii ni shughuli yangu ya kuzaliwa mbaya zaidi kwenye maisha yangu, na nahisi sitokuja kufanya party tena kwenye maisha yangu. Naumia moyoni mwangu ila kila kitu kilichotokea. Naumia moyoni mwangu ila kila kitu kinatokea kwa sababu. Ndio maana acha tu niseme alhamdulillah. Hayo ni maneno ya kwake Wema Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuandika maneno hayo. Kama unakumbuka, msanii wa Bongo Movie Wema Sepetu alikuwa akisherehekea birthday party yake, lakini mmoja kati ya watu ambao walisimama na kuzungumza mbele ya umati alikuwa ni mama yake mzazi, ambaye alizungumza maneno mengi na aliwashauri wasichana kuwa nguo ya kitenge ni moja kati ya nguo zenye heshima sana kwa mwanamke. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo aligusia ni kuhusu kama unajua Wema Sepetu amekuwa kwenye mahusiano na Whozu kwa muda sasa. Lakini kumbe ingawa alikuwa kwenye mahusiano, lakini kulikuwa na kumbe walikuwa bado hata hajaenda kujitambulisha. Lakini kama unavyojua Whozu na Wema walikuwa wakikaa nyumba moja. Hebu sikiliza mama yake ya Wema Sepetu alipokuwa akizungumza maneno hayo kwenye birthday party ya mwanaye Wema Sepetu.
Nilikwambia mnamtaka Wema njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakaangu huyu amekuja tukakubali, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika. Nataka simzuii mwanangu, heshima nataka itawale. Nataka mtu respect tukiwa wazazi. Na we nyamaza, ndio mama umefanya nini? Baada ya kusema hayo machache, mimi nimemaliza. Namtakia kila laheri. Bado still nampenda mtoto wangu kupita kiasi. Nampenda, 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 hata mfanye nini. I love her very much. Hapana, inaniuma. Inaniuma.
Una maoni gani? Basi unaweza kucomment hapo chini, na pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, like na kushare na wengine ili waweze kupata update zetu. Asante.